Kwa jina naitwa Elizabeth Edward, nimetokea wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, kijiji cha Nyamirembe Bandarini. Ninahusika na kilimo cha nyanya. Kama unaanza kupandikiza nyanya inachukua miezi 3.
Zina ndio inaanzisha watoto
Kuanza watoto inachukua mwezi mmoja na wiki 3 ndo inaanza kutoa watoto wale wadogo wadogo.
muda
Kuja kuiva nyanya huwa inachukua miezi 3.
kuvuna,
Kwa kweli changamoto tunayoipata ni kuwatunza hawa nyanya kwa umaskini, tuseme hivyo.
kumwagilizia kutumia ni generator,
Tunamwagilizia kwa kutumia mikono, kunyanyua ndoo. Kwa kweli tunapata shida sana kwa kuchota maji kuja kumwagilizia humu. Kwa kweli hilo ndio tunapata changamoto kwa kilimo chetu cha nyanya. Kuna wadudu wa mbalimbali sana wanaotusumbua kulingana na jinsi wa karibu ya maji.
dawa kwa kuwaua dawa
Mhm.
Mojawapo kuna mdudu anayeitwa kanitangaze, kuna mdudu anayeitwa kipepeo.
Mm.
na yeye anasumbua nyanya,
Kipepeo anasumbua kwa kuwa nyanya kishaanza maua huwa inafika inakaa kwenye yale maua, anatunza ile
Mm. Mhm.
bakteria
bakteria. Kwa maana hiyo mtoto akija kutokamo kwenye yule ua, mtoto unakuta ameshakuwa na usongo.
haku
Mm.
Unaona?
Mm.
Kanitangaze yenyewe inakuja chini.
ya shina
Kwenye chini ya shina yenyewe inakuja inafyonza ule mche unakauka. Kwa maana hiyo unakuwa kama vile haupati maji, lakini maji unapata tena maji mengi ya kutosha.
Na mnafanyaje ili kuweza kuwaua hao, kuepukana na madudu hao?
Tunatumia dawa mbalimbali ya kila aina ya mdudu aliyomo shambani.
Dawa ya dukani au ya asilia?
Dawa ya dukani.
Okay. Kama vile dawa gani kama unajua jina?
Tunatumia Kololopasi, tunatumia Snow Tiger, tunatumia Wilclone, tunatumia Banaforce, tunatumia Master Kinga kwa ajili ya ukungu.
Mhm. Mhm. Aya. Okay. Na baada ya kufanikisha hivyo, nyanya
ndo zinastawi.
zinastawi vizuri
Tunahitaji, tunaweka na mbolea madukani.
na mbolea. Okay, kama vile mbolea gani
Tunaweka urea, tunaweka kando. Kipindi cha mavuno
kinapofika ndio
huwa tunavuna
Mnauzia shambani au unapeleka sokoni?
mnauzia shambani au mnapeleka sokoni au kuna watu wanawapigia moja kwa moja ili waje kuchukua?
huwa tunauzia shambani, wanakuja wateja wanakuwa wanachukua kidogo kidogo hivyo, wanachukua wanapeleka kwenye matenga.
Mhm.
Gharama ya kuhudumia nyanya hadi kaiva
Ndio.
kwa eka moja huwa tunatumia gharama ya shilingi 600,000.
600,000. Na mnafaidika au?
Kwa kweli faida inakuwa ni chache sana, haikizi jinsi ya matumizi tunayoifanya, kwa sababu nyanya haiendi mbali.
Mhm. Mm.
Tungekuwa kwamba tunasafirisha labda unapeleka hata Mwanza, Dar es Salaam, labda hapo ndo unaweza ukapata faida.
Mm.
Lakini kwa hali hii ya kuwa mtu anakuja anachukua tumatenga tuwili tutatu shilingi 30,000, kwa kweli hatujui kwamba huwa tunatoa kiasi gani, ila ukipiga hesabu huwa haizidi 700,000.
Mm.
Kwa kweli tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa hilo, angalau tuwe tunasafirisha mizigo zetu tunapeleka mbali, tuwe tunaona sisi faida tunayoifanya katika kilimo chetu.
Mhm. Mhm. Mazao haya ya zao la nyanya, je, linaweza likapatikana vizuri na likafiti vizuri wakati hamjaweka mbolea?
Hamna, haiwezekani. Bila kuweka mbolea huwezi ukapata nyanya kabisa.
Mhm.
Uweke mbolea samadi.
Mhm.
Ukishaweka mbolea samadi,
Mm.
upige sumu chini kwa ajili ya kuwa wale wadudu kanitangaze.
Mm.
Alafu ndo uanze kuweka mbolea ile ya nani ya urea. Alafu urea huwa tunaweka wakati nyanya kishaanza maua, ndo tunaweka urea.
Mhm.
Nyanya kishaanza watoto Tunaweka ile kani ya kunenepesha mmea pamoja na matunda.
Haya.
Kwa kweli kwa hilo serikali tulikuwa tunaomba kama sisi maskini itusaidie kwa hilo, angalau tupate huduma kwa tunapeleka mbali mazao, tutapata nguvu na za kuwa tunajimilikisha kulima.
Ndio maana yani hichi ndio kilimo cha kwanza au mna uzoefu mmesha?
Hiki kilimo ni cha pili, lakini cha mara ya kwanza hatukupata kabisa, kwa sababu hali ilikuwa haipendezi, kwa sababu nyanya haisafirishi kutoka sehemu mbalimbali kwenda sehemu nyingine.
Kutoka okay.
Kwa maana hiyo bado hatujapata nao faida kabisa. Kama endapo serikali ikituangalia sisi kama maskini, kija kutufungulia hata mradi wa bandari kwamba tuwe tunasafisha kwenda mbali, tuna imani kwa kweli tutatokamo.
Aya, asante. Umesema kwamba hiki ndio kilimo chenu cha pili.
Ndio.
Na kilimo cha kwanza mlikuwa kama hamjapata kitu. Je, mbona hamjakata tamaa na kuongeza kazi hii?
Hatujakata tamaa kwa sababu tunalima kulingana na maisha jinsi tulivyo nayo. Tukasema kwamba labda tuongezepo kashamba kawe kakubwa, labda Mungu anaweza akatujalia tukapata mradi wa kuwa tunasafisha kwenda mbali, lakini bado hali ni ile ile.
Hali ni ile ile. Je, unawaambiaje watu wengine wanaweza wakafanya kazi hii au unaweza ukawakatisha nao tamaa wasiweze kufanya sababu kuna changamoto nyingi na wewe bado hujafaidika?
Amna, wasikate tamaa, tuendelee tu kufanya kazi. Kama Mungu akitujalia, bandari ikifunguliwa, tutaendelea kujishughulisha na hii kazi.
Haya, asante. Yaani una matumaini kwamba bandari ikifunguliwa hapo kutakuwa kuna soko,
Tutaongeza mazao mengine ya kulima.
mazao mengine ya kulima.
Ndio.
Je, kama mume wako anaamua kuacha kazi hii, je, wewe unaweza kuwa na moyo wa kuendelesha au je kujiendeleza?
Nitakuwa na moyo wa kuendelea, sababu mimi jinsi tunavyolima hivi na ndio naenda najifunza pole pole kwamba tunapanda hivi na mume wangu anapuliza kwa kipimo hiki dawa, napalilia kwa hali hii, nitakuwa naendeleza tu mimi.
Hongera sana, nafurahi kukutana nawe na najua kwamba siku ijayo tunaweza tukaja tena kuzidi kuongeza mengi zaidi. Asante.
Asante, karibu sana Nyamirembe, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Naitwa Elizabeth Edward kutoka Nyamirembe bandarini.